Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Cha kufanya ni kitu rahisi hapo, bonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho kuangalia huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa inaweza ikakufikia popote pale unapokuwepo. Weka maoni yako muda huu mimi nitakuja kupitia na kuweza kupitia kile ambacho umeweza kuniandikia hapo katika upande wa comment. Sehemu pekee ndio tunaweza kukutana ni kwenye uwanja wa comment. Fanya hivyo sasa hivi kabla mambo hayajawa mengi. Maoni ni mengi kweli kweli, lakini moja baada ya jingine litaweza kupitia. E bana, story kubwa ukiachana na utambulisho mwingine tena ambao unakwenda kufanyika, unaambiwa jioni ya leo juu ya utambulisho wa mchezaji mwingine mpya, ukiachana na Clatous Chota Chama, habari ya mjini, watu wanatamani wakajifiche, watu wanatamani kwamba wakimbilie wapi. Aya, wanajiuliza nini kinakwenda kutokea, lakini wakati mimi na kusogezea taarifa ya mchezaji mpya na anayekuja binafsi ya kwamba Stephane Aziz Ki mwamba wa Lusaka ameweza kusaini ndani ya kandarasi ya klabu ya Yanga na mchezaji mwenzie ama top scorer wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Stephane Aziz Ki ameweza kumkaribisha mwamba wa Lusaka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Mapema kabisa Aziz Ki ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika "What is happening this morning, welcome magician", yani akimaanisha kwamba furaha gani asubuhi ya leo, karibu mchawi, mtu wa ajabu. Unaona akiweza kumtagi hapa anazungumzia Clatous Chama juu ya ujio wake ndani ya kikosi cha mabingwa hao ambao inaelezwa kwamba wanataka kuweza kufanya kitu ambacho itakachoweza kufanya kitu ambacho kitakachoweza kumfanya Chama aweze kuwa comfortable ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa kwamba watu mpaka sasa hawaelewi waandike nini. Wale wachambuzi ambao waliweza kujihakikishia kwamba Clatous Chota Chama ataendelea kusalia ndani ya kikosi chao, inaelezwa kwamba mpaka sasa hawaelewi waweze kuandika nini katika kurasa zao, kwa sababu walijua ya kwamba Chama atakuwa ni story kama zilivyokuwa story nyingine ambavyo zilizokuwa zikiweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Inaelezwa kwamba taarifa kutoka Azam zinasema klabu ya Simba imetuma ofa ya kumhitaji kiungo Faisal. Simba wanaona kwamba pengine mapema muda huu, hii ni taarifa ambayo imetoka ya dakika moja tu sasa hivi. Simba pengine wanaona kwamba Feitoto anaweza kawa ni mbadala wa nafasi ya Clatous Chota Chama ambaye Chama na kwa sasa hivi inaelezwa kwamba Simba wanabidi kuweka mipango yao sawa, kwa sababu wanaamini kwamba kumpata Chama, kumwondosha Chama inabidi wapate mbora zaidi yake ili aje kuziba lile pengo la Clatous Chota Chama, lakini mambo ni mengi. Khalid Aucho pia ameweza kumpongeza hapa anazungumzia ama kufurahia juu ya ujio wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, lakini wanasema kwamba wanataka kuweka kumbukumbu sawa juu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Chama unaambiwa Chama hajapewa thank you mpaka muda huu, na inavyoelezwa kwamba Chama ameiacha Simba na sio Simba kwamba imemwacha Clatous Chota Chama kwa sababu unaambiwa mkataba wa Chama Na Yanga ulisainiwa toka mwezi wa 5 na pengine mara ya kwanza na kuletea story hizi mwanzoni mwa mwezi wa 5, wengi waliamini kwamba ni tetesi, wakawa wakiniandikia hapo katika uwanja wa comment wakisema kwamba taarifa za uongo, taarifa za uzushi, Chama anakuja kusaidia nini ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini inavyoonekana kabisa Chama alikuwa amesaini mkataba mapema kabisa. Lakini ukweli mchungu ni kuwa kuhusu Chama kwenda Yanga, Chama kujiunga na Yanga ni hatua kwake kimaslahi. Yanga wamempa fedha aliyoitaka sababu ya kimpira. Chama amejiunga na timu bora kwa sasa. Yeye uchu na malengo ni kufanya vizuri ndani na nje. Ametoka kombe la shirikisho, ameenda klabu bingwa, timu yenye matumaini ya kutetea ubingwa. Kuhusu Yanga kumpata Chama, Yanga imempata Chama mchezaji waliyemhitaji kwa muda mrefu sababu za kimpira. Yes, Chama ni jua la jioni, wamempata akiwa hayupo katika yale makali yake haswa, na katika kikosi chao Chama bado atakuwa na kibarua cha kupigania namba. Sababu za kibiashara, Chama ni asset inayoenda kuwalipa Yanga katika kila eneo. Mauzo ya jezi, kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii, siku ya wananchi itaongeza mvuto na kumchukua best player kutoka kwa mtani inaongeza thamani na azi ya Yanga. Kuhusu Simba kuondokewa na Chama, Simba imepoteza mchezaji muhimu katika wakati sahihi. Chama amekuwa muhimili wa Simba kwa muda mrefu, lakini Simba lazima wakubali ya kuwa kila zama na mfalme wake, na ili watengeneze timu bora lazima wabomoe ndio waweze kujenga. Chama kubaki Simba ingeendelea kumtafuna kocha ajaye, angelazimika kutumia mfumo unaombeba Chama kwa sababu Chama alishakuwa mkubwa kuliko Simba. Hata wachezaji ambao wangesajiliwa bado wangecheza katika kivuli cha Chama. Sababu za kibiashara ni kuwa Chama ameondoka Simba, jina lake likiwa halipo kwenye mvuto sana kama ilivyokuwa miaka mitatu minne nyuma, lakini kwenda timu pinzani inaweza kuwaumiza, lakini lazima wakubaliane na hali halisi ambao wameweza kuiona. Lakini ukipitia moja kati ya post nyingine, huyu ni shabiki mkubwa kabisa GB64, kabla Chama hajasaini Yanga aliwahi kusema kwamba Chama akienda Yanga mimi naacha kushabikia Simba. Yani hiyo serious kabisa, napumzika kushabikia Simba naenda Azam. Nakwambia Chama ukimuona hayupo ndani ya Simba ujue Simba wanasafisha timu, lakini haendi Yanga, anaenda nje ya nchi hii. Baada ya Chama sasa kusaini Yanga, kaja na kauli nyingine. Mimi kitendo cha kusema kwamba Chama akiondoka akaenda Yanga nitaenda Azam ni kuwatuliza sana wanasimba ili uongozi wetu upate kutulia, ufanye program ya timu vizuri, kwamba nilikuwa nawaaminisha mashabiki Chama atakuwepo kwa sababu wanasimba wananikubali. GB64 tukiendelea kumshambulia uongozi hapa, akili kubwa imetumika. Ukweli ni kwamba siwezi kutoka Simba nikaenda Yanga. Mimi bado nina imani na Chama ni mchezaji wa Simba hadi nione tamko la uongozi wangu wakimpa thank you Chama. Kwa sasa bado siamini hizo taarifa za Chama kwenda Yanga. Unaona GB64 huyo kama unavyoweza kumtizama hapo akisema kwamba yeye aamini kabisa masuala ya Chama ati ameweza kutoka Yanga, ameenda kutoka Simba ameenda Yanga, yeye anakuambia hizo haziamini. Anayefuata sasa katika usajili ni Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu ya kwamba tayari taratibu zote ameweza kuzimaliza. Mkwanja alishaweka Azam, Azam tayari wakamalizana naye, lakini hivyo basi, kwa hiyo utakwenda kushuhudia nini ambacho inakwenda kujili. Huyu ni Wilson Uluma akiwa pembeni na Chama akiandika kwamba Chama bado ni mnyama, kama hamtaki njooni mniue. Unaona bana. Hii ni posti yake ambayo ilikuwa na masaa 19, yani nazungumzia kwa siku ya jana kabla hajaweza kuamka asubuhi ya leo kukutana na taarifa ya Chama ambaye na imani hata viongozi wa klabu ya Simba baadhi wameweza kushtushwa na taarifa hii, kwani pengine walijua labda Chama ataenda timu nyingine, lakini mapema muda huu Chama ameweza kwenda Yanga. Wanasimba, mmepokeaje taarifa ya Chama kwenda Yanga? Yanga mnamuonaje Chama? Bado analipa? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.